Na hakuna ndugu anayenifuatilia kwamba bwana nitakusaidia ili utoke, ni ngumu. Kwa hiyo kwa tunapambana na maisha yale. Ukipata 1000 unaenda kununua hata ukoko ule wakula wanaita staff, unakula ili siku zisogee. Mabaki ya vyakula kwenye mabasi ambayo mtu abiria kaacha chipsi, sijui kaacha keki, juisi. Yaani ile unaweza kukusanya huko ukasema ndo mlango kwa siku. Afu utakuta ile hela ambayo umeokota kwenye makopo baada ya kufanya cha maana, utakuta mnaenda mnacheza PS, kuna kucheza kamari. Ile akili ya kujiongeza ile zaidi inakuwepo hamna. Nikaona yani na mimi nikaona sasa hapo napoelekea ni kwenda kupotea. Ile ndo tunaanza kuipoteza. Nikikaa na laumu sana wazazi, labda tunaweza kufikia mimi kufikia hapa. Nikikaa nikikumbuka na mamangu mkubwa nazidi kuumia, kwa nini mama mkubwa hukuwa mamangu mzazi? Labda ningefika mbali kwa maisha kwa unaishi na mimi, labda ningekuwa na share yoyote kwa baba mkubwa. Ila mwisho wa siku kaona kama namkufuru Mungu tu. Wakati tupo pale Ubungo, akili yangu kanituma nikiwepo kwa Dar es Salaam nitapotea zaidi. Tukashauriana na wenzangu twende Mwanza. Hapo sababu tunajulikana kidogo kwenye magari, tukajichanga kinauli kiasi fulani. Safari ikaanza kwenda Mwanza. Tukapakiwa kweli hadi Mwanza. Fika Mwanza, kazi ni ile ile. Na unafika hujui kwamba sio kwamba kuna sehemu unaenda kulala. Hapana. Hauendi hata sehemu pa kulala, yani kwamba ndo sehemu maalum utaenda kulala nje. Na kazi utakazofika mmesha plan, mnaenda kufanya kazi ile ile. Na mimi wakati huo kumtafuta kakaangu tena alikuwepo Mwanza, ila nikaona kwa sasa hivi vijana sasa hivi tunaita snitch tu yule, alishindwa kunisaidia, hana maana tena. Kwa hiyo tukafika Mwanza, kazi ile ile, purukushani zile zile za watoto wa mtaani, kudharaulika tu, mnadharaulika, hey, sijui machokola tu nyinyi, hamna hata pa kulala. Lakini kwa muda mimi nilikuwa inaniuma, kwa nini niwe hivi? Kwa nini wavuta bange nyinyi? Wapo wenzangu kwa wavuta hiyo bange, sigara, ila mimi ilikuwa iko kitu hapana. Akisema nisijihusishe na vilevi. Tukaishi Mwanza, baadaye tukaona tena maisha magumu, tuame mkoa mwingine. Mimi nikasema natoka Mwanza nikahamia Morogoro mjini sasa. Hapo Morogoro ambapo hadi nyumbani nauli bei rahisi tu shilingi 4000. Ila nikaona baba mwenyewe anifai, mimi nahisi sio babangu ule mzazi, ya nini? Kaa nipo Morogoro napambana kazi ya kuokota makopo. Ni kazi ambao niseme kuna jamii wanaidharau, ila kutokana na labda na matendo ya baadhi ya watu, lakini moja ya kazi nzuri tu ambayo ikifanywa katika hali nzuri. Basi nikawa naifanya kwa muda, nikasema ila kwa Morogoro hapa kwa sababu ndugu ni wengi, naweza nikakutana naye hapa, afu itoleta picha nzuri. Nikarudi tena Dar es Salaam kuendelea na kazi ya pale pale Ubungo. Tupo Ubungo na vijana tunapambana maisha kidogo. Kuna meneja wa Ubungo akawa anajitahidi kuwapunguza vijana, maana walikuwa ni wengi pale mtaani na abiria walikuwa kweli wanaibiwa sana, yani sana. Alijitahidi kuwapunguza, lakini wapi kwa kipindi, kwani vijana ndio kwa nazidi kama ndo kituo maalum. Akaona mtu kisha fika Dar es Salaam, ukishashuka pale iwe ndo eneo lako. Kawa nafikiria sana jinsi gani nitoboe, nini nifanye ili nitoke katika maisha, lakini bado ikawa ngumu sana kwa mimi. Ikafikia baadaye ukasema wanaivunja ile Ubungo. Akasema sawa, sasa hapa tutaenda kuanza maisha wapi? Ubungo ndo inavunjwa, kurudi tena Kariakoo. Akaona hapana, kwa sababu ilikuwa kipindi hiko mnaweza mkaishi mtaani bado mna mabifu nyinyi, wa bado vijana wadogo, ila mna mabifu na watu, yani kwamba wafulani wa Ubungo msije Kariakoo, sijui mkija itakuwa yani ni yule vurugu tupu tu, yani kama mtu huu mtaa wangu kwa mtu fulani, na sio mbaya zaidi, watoto wa mtaani kwa tunajuana, yule fulani yule wa Kariakoo huyu, yani hata watu wanaokuja kutoa misaada wanajua leo tunaenda Kariakoo tutapata sehemu fulani watoto, Leo Ubungo sehemu fulani. Kwa hata kitukusanya alikuwa anakusanya Wakariakoo, yani ilikuwa ile sio ule umoja. Wakariakoo kaeni huku, Ubungo huku, wananili huku. Kwa sababu pia wanao wakawa wanajua vurugu zetu zipo vipi. Baadaye